Mwaka 2026 Simba na Yanga zimeonyesha kwamba ushindani wao hauishii kwenye dakika 90 za mpira pekee. Umeingia pia kwenye burudani, utambulisho wa vikosi na show na majukwaa, ubunifu na umahiri wa mashabiki. Simba ilifanya tukio lake Agosti 8 mwaka 2026, huku Young African ikifanya tukio lake Agosti 9 mwaka 2026, zote katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Yanga baadaye ilicheza dhidi ya Angels du Congo na kupoteza kwa bao 1-2. Simba nao wakapoteza kwa bao 1 kwa mtungi dhidi ya Kenya Police. Katika Simba Day, Ahmed Ally aliiba show. Upande wa Simba, tukio lililozua gumzo zaidi lilikuwa ni Ahmed Ally kuingia, yani meneja wa habari wa timu ya klabu ya Simba kuingia na Simba wawili uwanjani. Ahmed Ally aliingia uwanjani akiwa na Simba halisi ndani ya kingo, yani kage maalum katika tukio hilo lililolenga kuenda na jina la utambulisho wa Simba. Tukio hilo lilisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, huku miongoni mwa picha zilizotawala Simba Day 2026. Hapa ndipo Simba ilipoonyesha kitu muhimu, walifanya uzinduzi wa timu na show kuwa kubwa na yenye mvuto. Ahmed Ally hakutegemea tu wasanii kufanya burudani, yeye mwenyewe akawa sehemu ya burudani. Lakini katika tukio la Yanga Day, nguvu na brandi na burudani vilionekana. Kwa upande wao Yanga, katika Yanga Day 2026 iliendelea na utamaduni wa wiki ya mwananchi, ambapo shughuli mbalimbali zilifanyika kabla ya kilele cha tamasha. Klabu hiyo pia ilitangaza orodha ya wasanii waliotarajiwa kutumbuiza kupitia mitandao yake ya kijamii na walitumbuiza. Yanga pia ilitumia paredi, burudani na utambulisho wa kikosi kuifanya siku hiyo kuwa tukio wa mashabiki, si mchezo wa mpira pekee. Kuhusu katika matamasha yote mawili, wasichana warembo wa show madance walikuwa sehemu muonekano wa jukwaa la burudani. Hata hivyo, inaonyesha kuwa ni moja kati ya kivutio kikubwa sana katika matamasha haya mawili.